Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Kilimanjaro tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kukamatwa kwa mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Lucy Owenya pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hai Mheshimiwa Helga Mchomvu, Mheshimiwa Clemence Kwayu na Mheshimiwa Irene Lema, katibu wa mbunge wa Hai. Hawa walikwenda katika shule ya sekondari Rundugai ambako Mheshimiwa Lucy Owenya aliahidi muda wa miezi michache iliyopita kupeleka msaada wa ujenzi wa chumba cha darasa kule. Sasa leo alikwenda kwa ajili ya kutekeleza ahadi yake hiyo. Kwa bahati mbaya, kabla zoezi halijaanza, mkuu wa wilaya Bwana Sabaya akatuma polisi wakamkamate Lucy na hao wote ili asitoe huo msaada. Tunasikitishwa sana na hilo tukio. Ni hatua ya kufedhehesha kupita kiasi. Chama chake cha Mapinduzi hawaoni umuhimu wa sisi kushiriki kutengeneza miundombinu mizuri, miundombinu bora ya kuwawezesha watoto wetu wasome vizuri, wafikie kiwango, wafikie uwezo wa kushindana kimataifa. Lakini tumeigundua hii ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi wanafurahia watu wetu kutokuwa na elimu bora ili waendelee kuwatawala bila wao kujishtukia. Mtaji mkubwa wa Chama cha Mapinduzi katika siasa za Tanzania ni elimu duni. Sipendi kutumia neno umbumbumbu, lakini elimu duni. La pili, tumesikitishwa sana. Huyu ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro. Eneo hilo la Rundugai liko mkoa wa Kilimanjaro, ni area ya jurisdiction yake, lakini anaenda kukamatwa. Hivi kwa nini tusitangaziane rasmi kwamba tumeshaondoka kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, tuko kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa? Hatua tukio la leo na hatua aliyochukua DC Sabaya ni tangazo rasmi kwa ulimwengu kwamba Tanzania imefeli vibaya kidemokrasia. Sisi tumeachana na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa hivi kwa mujibu wa ma-DC kama Sabaya na kwa mujibu wa CCM tuko kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa. Sasa tupende kuwapa pole wote walioumizwa na hatua ya leo na kuambia wananchi waendelee kuvumilia. Hii ndio CCM inayowatawala.
Bwana mkuu wa wilaya ya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya amezitaja sababu zilizopelekea yeye kuagiza viongozi wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakamatwe, ikiwa ni pamoja na wao kufika katika shule ya sekondari Rundugai kufanya siasa eneo ambalo si la kwao bila kutoa taarifa kwa mkurugenzi. Akizungumza, Sabaya anasema kuwa viongozi hao wamekuwa na utaratibu huo wa kwenda katika eneo hilo mara kwa mara kwa madai kwamba wanaendelea kutoa misaada, badala yake wanaishia kupiga picha na wanafunzi na kwenda kujinadi wametoa msaada. Ni kweli nimetoa amri ili wakamatwe kwa sababu wamekuwa wakifanya kama mazoea, na hii ni mara ya tatu, na mwanzo nilikuwa nikiwavumilia tu. Kwa nini wasiende kufanya siasa zao huko Ngorongoro? Wanakuja kuwalaghai laghai wanafunzi na kuishia kupiga nao picha, anasema Sabaya. Sabaya ameongeza kuwa viongozi hao walifika shuleni hapo wakitaka kuzungumza na wanafunzi ili kujua mahitaji yao kwa kutaka kuwasaidia, kitendo ambacho anakiona ni cha kisiasa. Mbali na mbunge Lucy Owenya, viongozi wengine waliokamatwa ni pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya Hai Helga Mchomvu, katibu wa mbunge wa Hai Irene Lema na diwani wa Machame Kaskazini Clement Kwayu, na wamepelekwa katika kituo cha polisi cha Boma Ng'ombe. Ni taarifa ambayo pia ilianza kuzungumzwa tangu jana, ambapo viongozi hao wanne wa chama cha upinzani cha Chadema kutoka pale mkoani Kilimanjaro, mbunge wa viti maalum Lucy Owenya walikamatwa na polisi kwa amri ya mkuu wa wilaya hiyo ya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya. Lucy na viongozi wengine walikamatwa ilikuwa ni Ijumaa kwa tuhuma za kwenda shule ya sekondari Rundugai wilayani humo na kufanya siasa kinyume na utaratibu. Wengine waliokamatwa ni wenye viti wa halmashauri ya Hai pale anaitwa Helga Mchomvu, katibu wa mbunge wa Hai Irene Lema na diwani wa Machame Kaskazini Clement Kwayo. Sabaya anasema viongozi hao walikwenda katika shule hiyo asubuhi kwa madai ya kuzungumza na wanafunzi na kutoa misaada bila mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuwa na taarifa. Kuna maelezo ya Mheshimiwa Rais John Magufuli kwa yeyote atakayetaka kutoa misaada katika shule yoyote atoe taarifa kwa mkurugenzi wa halmashauri ili misaada hiyo ijulikane lengo lake na iweze kuratibiwa, anasema Sabaya. Sabaya anadai badala yake viongozi wao walikwenda katika shule hiyo na wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara bila kutoa taarifa, jambo linalokiuka maagizo na maelekezo ya rais. Wana nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Hii sio siku ya kwanza, tuna waheshimiwa madiwani wenzetu. Kuna diwani mwenzetu ambaye amehukumiwa miezi 6 na aliyekuwa anaratibu na kufuatilia mambo hayo ni Jerry Muro, mkuu wa wilaya. Lakini pia kuna madiwani wengine ambao wana kesi mbalimbali ambazo mara nyingi sana amekuwa yeye ndo anayetajwa. Kwa hiyo leo masikitiko yetu ni kwamba tumeshindwa kufanya kazi za kutumikia wananchi kwa sababu kiongozi aliyepaswa atuwekee mazingira sahihi, wezeshi, ameshindwa kufanya wajibu wake na badala yake amekuja kuvunja kikao halali, mkutano halali wa wananchi. Na hivi tunavyoongea mkutano huo ulishatumia fedha za wananchi. Maandalizi mbalimbali yalifanyika kama alivyosema. Vikao kama hivyo vinawahusisha wananchi. Mikutano yetu ya baraza ni mikutano ya wazi, kwa hiyo wananchi walikuwepo, lakini tuna masikitiko kwamba kikao chetu kimevunjika katika mazingira, kimevunjwa katika mazingira ambayo hakikupaswa kuvunjwa. Na kuna hoja zinazotolewa kwamba kuna fujo. Hakukuwa na fujo zozote. Kumbukumbu zetu zinaonyesha kwamba hapakuwa na fujo zozote, kulikuwa kuna mjadala uliomhusu mheshimiwa diwani mwenzetu, na kwa kweli ajenda hiyo haikuwepo leo. Ni utaratibu pia wa kanuni zetu kwamba mikutano yetu ya baraza haijadili watu, inajadili hoja. Kwa hiyo hatusingeweza kukaa kwenye kikao cha baraza, na kwa sababu haikuwepo ajenda, kwa mujibu wa kanuni zetu siku ya kwanza ya baraza ni siku ya kujadili taarifa za kata. Kwa hiyo tusingeweza kujadili. Lakini pia hata kama kungekuwa na sababu ya kujadili, vikao vyetu vya halmashauri havijadili watu. Hoja zinazohusu watu na nafasi zao na vyeo vyao au majukumu yao vinajadiliwa kwenye kamati maalum ambazo ni vikao vya ndani na sio au vya siri na sio vikao vya wazi kama ambavyo vilikuwa vinafanyika leo kikao cha halmashauri. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba wananchi wajue kwamba kwa mara nyingine tena wawakilishi wao ambao tumekuja hapa tuko tayari kuwatumikia. Tumekwama leo kufanya vikao na tunaendelea kufuata taratibu mbalimbali kuhakikisha kwamba vikao hivi vinafanyika ili tuweze kujadili mambo mbalimbali yanayohusu halmashauri yetu na kufanya maamuzi. Lakini pia ni vizuri tukamtumia ujumbe mkuu wa wilaya ambaye amevunja kikao chetu leo na mamlaka zake ambazo zinamsimamia, watafakari upya kuhusu wajibu wao hasa walionao katika halmashauri yetu. Sisi tunadhani wana wajibu wa kuwasaidia wananchi na sio kukwamisha maendeleo ya wananchi. Tunafikiri kitu alichokifanya mkuu wa wilaya leo ni kitendo ambacho hakikutegemewa kutoka kwa kiongozi wa nafasi yake, kwa sababu katika mazingira ya kawaida kungekuwa na utaratibu wowote ama kuna sababu za kuahirishwa kwa kikao au kuvunjika kwa kikao, lazima taratibu zimeelezwa kwenye sheria na mwenyekiti wa halmashauri ana wajibu huo. Kwa hiyo tunapenda apate ujumbe mwenyewe mkuu wa wilaya kwamba kitendo alichofanya leo ni kitendo ambacho sisi hatukukitarajia kutoka kwa kiongozi aliyeaminika na kupewa nafasi ya kuwa msimamizi wa kamati ya ulinzi na amani ya wilaya yetu. Nashukuru sana.
Jina naitwa Elisa Stefano Mungure, ni diwani wa kata Katiti, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, ambaye leo nilikuwepo kwenye kikao cha baraza leo tarehe 28. Kama tulivyosema na amesema mwenyekiti wa halmashauri na makamu mwenyekiti, ni kwamba kikao leo kimevunjwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru kwa sababu ambazo wenyewe tumeshangaa pale ambako amekuwa akimtetea diwani wa viti maalum wa Chadema ambaye mgogoro wake uko ndani ya chama, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ana taarifa zake na kwa barua kwamba ni kwa nini ahudhurii vikao, ni kwa nini alipi posho pamoja na mambo mengine. Kwa sababu ni baraza na ni mkutano ambao ulikuwa una wananchi wengi. Wananchi walishangaa kwa mara ya kwanza kuona DC anamtetea diwani wa viti maalum wa chama kingine, wakati wao wawili ni watu wa vyama tofauti. Hicho kitu kimesababisha watu wajiulize maswali mengi, madiwani, wananchi pamoja na watendaji wa halmashauri ambao walikuwa kwenye kile kikao.
Na mwishoni kabisa alivyoona kwamba mwenyekiti wa halmashauri anafuata taratibu na kanuni na kuendeleza kikao vizuri, ilifikia mahali akatumia polisi ambao pia watu walishangaa. Kabla kikao hakijaanza, mkuu wa wilaya alishaagiza polisi zaidi ya 7 walikuwepo kwenye korido za halmashauri na mmoja ndani. Na baada ya muda alivunja kikao wakati taratibu zote zikiendelea. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ambao nataka kufikisha pia kwa Wanameru nikiwa kama mwakilishi wao katika halmashauri ni kushangaa kama rais anaweza akamteua mtu ambaye amemwamini kwamba anakwenda kumwakilisha asimamie mapato ya halmashauri ya Meru pamoja na matumizi yake pamoja na kusimamia mambo ya kiserikali, kuona anaacha kufanya hivyo, anavunja kikao ambacho kimetumia fedha nyingi sana kwa sababu ya kutetea maslahi ya wananchi kwa ajili ya mwanamke mmoja ambaye kiutaratibu ambaye anatakiwa ajue taarifa zake ni mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.